Ambalo tunakuwa nalo leo ni fundisho kwa afya yako ama kwa afya yetu. Ni fundisho ambalo linazungumzia afya yako, afya yangu na afya zetu. Tena ni afya kwa mwili wako, kwa sababu lazima kuwepo afya kwenye mwili na kwenye roho, kwa sababu vitu hivi vinatembea pamoja. Mwili na roho vinatembea pamoja. Utakapokuwa na afya, kuna mambo makubwa ambayo utayatenda. Sasa kichwa cha fundisho letu ambao tunajifunza kwa asubuhi ya leo inasema fundisho kwa afya yetu ya mwili na ya roho. Na hapa tutajifunza mambo mengi kuhusu afya ya mwili na afya ya roho ama afya ya kiroho. Kwa sababu ikiwa mwili hauna afya, hauwezi ukaondoka kwenda kuhubiri neno la Mungu, kwa sababu kuzungumza sauti hii kutoka mwili unakuwa ukijikoncentrate. Sasa ikiwa hauna afya njema, hauwezi kuondoka kwenda kuhubiri neno la Mungu kwa watu wengine. Kumbe inahitajika uwe na afya njema. Na Mungu alijua ya kwamba watu wake watakapokuwa na afya njema, ni pale ndipo ambako wataifanya kazi, wataitenda kazi ile ambayo amewapatia. Pia afya ya kiroho, hawezi kwenda kufundisha maneno au fundisho au mambo ambayo wewe mwenyewe hauyatendi. Ikiwa unaweza kufundisha lakini wewe uko kinyume ya yale ambayo umeyafundisha, ungeacha hata, kwa sababu inakubidi wewe ambao unafundisha uwe kielelezo kwa yale ambayo unayafundisha. Tuangalie sheria mbalimbali ambazo Mungu aliweza kuzitoa kwa wana wa Israeli. Kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 23:12-14, neno la Mungu linasema hivi: tena uwe na mahali nje ya kituo kwa kutokea nje, nawe uwe na jembe ndogo katika silaha zako, napo uotamapo nje uchimbe kwa ile jembe na kugeuka na kukifunika kikutokacho. Kumbukumbu la Taurati 23:12-14. Mungu akawaambia wana wa Israeli wakati walipokuwa wanakaa katika kambi, akawaambia muwe na jembe ndogo, wakati utasikia haja kubwa utaondoka, usije ukaenda tu kutapanya uchafu, bali utaondoka na lile jembe lako ambalo umekuwa nalo. Alipokuwa nawaambia Waisraeli, sasa utachimba, na baada ya kuchimba utaotama, baada ya kufanya haja zako kubwa ndipo utasimama. Unapomaliza kusimama, unafunika kile ambacho kimekutoka, ili malaika wanapotembea katikati ya kambi wasije wakakuta uchafu kwa mlango wako, kwa sababu walikuwa wakikuta uchafu kwa mlango wa mtu, wanapita hawataweza kuingia katika nyumba ile. Sasa Mungu anajali watu wake wawe na afya njema, tena wawe na usafi. Jembe ndogo kuotama ni kama vile leo wewe umekuwa, kwa sababu wana wa Israeli wakati walitoka Misri walikuwa hawawezi kujenga manyumba, walikuwa ni wasafiri. Sasa ndipo wakaambiwa, wakapewa agizo kwamba wawe na jembe ndogo, na sasa wakati watakapoenda kuotama, yani anajisikia haja kubwa, asijitume katika kambi, bali aondoke nje achimbe. Baada ya kuchimba aotame pale. Kuotama ni kushutama. Anapomaliza kufanya haja kubwa, sasa afunike. Sawasawa na ginzi wewe leo unakaa kwa nyumba yako, umekuwa na mahali ambako unajituma kwenye wese, lazima kuitengeneza ile wese yako, na ukikuta wameiharibu ama wameiharibisha, tengeneza mbele wewe uingie, tengeneza. Unapomaliza kutengeneza ndipo ufanye haja zako kubwa, kwa sababu Mungu anajali na afya zetu, anataka tuwe wasafi. Nikwambie kitu kingine ambacho imekuwa kama vile mtindo leo, watu wamekuwa na hizi mawese ndogo ndogo ndani ya manyumba, na hizi Unapokuwa umemaliza au mtoto amemaliza kufanya haja yake kubwa, amemaliza kufanya haja yake kubwa katika ile po, usiiache kubakia kwa mlango, ichukue, nenda ukaimwange mahali ambako inahitaji kumwangiwa, ili wale wa malaika waliokuwa wanatembea katika kambi kwa wana wa Israeli mpaka leo, wale wa malaika ambao ni walinzi wetu tuko nao, wanatulinda. Sasa wasije wakakuta uchafu kwa mlango wako. Hasa kuna wengine wa mama anapoamka asubuhi, kwa sababu hana muda, anakimbia kwenda kufanya kazi. Sasa anaachia mtoto mdogo ile po kwamba wewe utaenda kumwanga hii, na yule mtoto mdogo anapoamka asubuhi anaenda kucheza na watoto wenzake. Sasa ile po inabaki kwa mlango, na inapobaki kwa mlango, sasa inzi ambazo zimeweza zinaenda kwa ile po, na ni hizi hizi ndizo ambazo zitaleta uchafu kwa vile vyombo ambavyo wewe umeviosha ukaviweka mahali fulani pazuri. Sasa ukaweka ile po kwenye mlango, utakuwa umejiwekea uchafu, kwa sababu nzi zinapogusa kwa ile po, baadaye zinaenda kugusa kwa vile vyombo ambavyo umeviosha, zitaweka mikrobe pale, na baadaye wakati wewe ambako utakuwa umerudi sasa, utakuta unafikiri ya kwamba uliacha umesukua masahani, lakini yamewekwa uchafu na zile nzii ambazo zilienda kwa ile po zikachukua ile uchafu zikaenda kuweka kwa vile vyombo vyako ambavyo uliviosha. Baada ya hapo utafikiri ya kwamba wewe umeviosha vizuri, lakini kumbe kumeingia mikrobe, na baada ya ile mikrobe itaenda utakula na vyakula vitaingia ndani ya tumbo, na polepole baadaye utasikia mtu amegonjwa. Utakosa amegonjwa na ni amekamatika namna gani? Kumbe ni ile uchafu ambao ulianza mbeleni. Ndio maana chunguza wewe mama, unapotaka kuondoka, chunguza ile po ambayo umeiweka kwa mlango, ukaimwange, ukaisafishe. Tengeneza mahali mwako ndani ya nyumba, kwa sababu wa malaika walinzi ambao walikuwa wakitembea katika kambi mpaka leo wanatembea kwa milango zetu. Waangalie sisi tumekuwa na usafi kiwango gani. Unaweza kuwa umekuwa na wese yako haijengewi, lakini uhakikishe kwamba umeitengeneza. Hata mtu anaweza kuingia ndani, ijapokuwa haijengewi vizuri, lakini ataingia ndani anasema ya kwamba huyu mtu ni kwa sababu ya ukosefu wa pesa ili aijenge wese yake, lakini ana usafi. Mungu anajali na miili yetu. Malaika asije akapita kwa mlango wako kwa sababu ya uchafu ambao umekuwa kwa mlango wako. Ndani ya nyumba, tengeneza mahali ndani ya nyumba ambaye wewe unakaa. Neno la Mungu linazungumza hivi kwa kitabu cha Yohane, waraka wa tatu wa Yohane sura yake ni ya kwanza mstari wa pili, nasema hivi. Sikilize ginzi Mungu anajali afya zetu. Anataka tuwe watu wenye kuwa na afya njema, kwa sababu tutakapokuwa na afya njema ni hapo ndipo ambako tutaondoka kwenda kufundisha ama kuhubiri neno lake kwa watu wengine. Mungu anatutakia tuwe na afya njema ya mwili na kuitunza vema. Waraka wa tatu wa Yohane sura yake ni ya kwanza mstari wa pili nasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ni waraka wa tatu wa Yohane sura yake ni ya kwanza na mstari wa pili. Mungu anasema, mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kadiri roho yako inavyofanikiwa, sasa ungekuwa na afya hii ambayo Mungu anataka tuwe nayo. Tunazungumzia afya, usafi ambao Mungu alitaka wana wa Israeli wawe nao katika kambi lao ambao walilokuwa nao. Sawa sawa na ginji anataka uwe na usafi mahali hapa ambako unakaa. Tengeneza mahali ambako unakaa, kiwanja chako ukitengeneze. Mbele ya kuondoka mama, tengeneza. Mungu anataka tuwe na afya njema. Sasa afya ya mtu Ilianza kuharibika kivipi? Mungu anatutakia tuwe na afya njema, miili yetu isiwe na magonjwa magonjwa. Unajua kuna magonjwa mengine ambayo sisi wenyewe tumeyaunda, yani tumeyacreate. Na yale magonjwa wakati mwingine utaona uchafu imekuwa kwa mlango, na wakati mwingine ule uchafu hautaenda kuumwanga mahali ambako unastahili kuumwanga, bali unaenda unaumwanga ndani ya kwa mlango ya jirani yako au kwenye tu kanjia fulani. Kwa usiku unaenda unachukua ile uchafu unaumwanga mahali pale, na ule uchafu ni uchafu unaleta mikrobe, na ile mikrobe wale utakaoamka asubuhi watoto wanachezea pale watapata ile uchafu, ile mikrobe itaingia kwa mili yao. Maana mikrobe inapenda nafasi pagiza, fasi patingitingi, mikrobe inapenda pale. Sasa unapomwanga ile uchafu mahali fulani, na ile uchafu mahali ambako umeimwanga ni kwa mlango wa jirani yako, na watoto wataamuka asubuhi wanachezea pale, na ile mikrobe itaingia kwa mili yao, baadaye kesho yake wanaanza kugonjwa, na wewe ndiye ambaye umecreate ile uchafu ama yale magonjwa. Wakati mwingine mvua inaponyesha hapa, watu wanachukua uchafu ule ambao wamemwanga umefanya hata mwezi kwa mifuko mahali ambao wameiweka. Sasa mvua inaponyesha wanamwanga kwenye mfereji, na baadaye mfereji inapeleka ule uchafu wapi? Ndani ya maji, ndani ya Laki Kivu. Na baadaye yale maji tena tunageuka tunayanywa, tunayakunywa. Ndipo utasikia hii maji ambayo tunakunywaka mimi inanigonjweshaka malaria. Na ile uchafu ni sisi ndio ambao tumeiweka mle. Na hasa hasa cha kukushangaza, tumejichukia sisi wenyewe, tukachukia na viumbe ambavyo Mungu ameviumba. Samaki ambao wamekuwa mle, wanapokula ile uchafu, wengine wanakufa, na wengine wanapowavua unawakula, unakuwa umekula uchafu. Mwanadamu anaweza kujitengenezea mazingira vizuri. Wewe mwenyewe unaweza kujizuiza ama kuzuia. Unapojizuiza, unajizuiza wewe mwenyewe, na hata unazuia usije ukaambukizia majirani zako uchafu ama mikrobe ama magonjwa, kwa sababu ya yale uchafu ambao umeyaweka kwako. Uwe ukichunguza mahali ambako unakaa, uangalie pamekuwa namna gani. Sababu ni hiyo ndiyo Mungu alitaka kwa wana wa Israeli wawe nayo. Na sisi pia tumesema tuko wa Israeli kwa kiroho, tunatakiwa kuwa na usafi ili malaika wanapotembea wakutane mahali kwetu ambako tunakaa ni pazuri. Hata iwe ni hauna kiwanja, lakini uhakikishe kwamba umepatengeneza, kwa sababu Mungu anataka tuwe wasafi, tuwe na usafi kwa milango zetu. Afya ya mwanadamu ilianza kuharibika namna gani? Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, alimpulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai, akaishi. Mwanzo sura yake ni ya 2 mstari wa 7 na mstari wa 9 hadi unaendelea mpaka 20. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Mungu alipomuumba mtu kwa mavumbi ya ardhi, sasa Mungu akampulizia pumzi ndani ya pua. Mtu huyu ambaye alikuwa ni bado hajapewa jina, alikuwa ameumbwa kwa mavumbi ya ardhi. Alipopuliziwa pumzi ndani ya pua lake akawa nafsi hai, akaishi. Huyu akaitwa Adam. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 6 na wa 8 hadi wa 18. Tuangalie afya ya mwanadamu ilianza kuharibika namna gani. Mwanamke alipoona ya kuwa ule muti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni muti wa kutamanika kwa afya, ni muti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa kati ya matunda yake akala, akamupa na mumewe akala. Mwanzo 3 mstari wa 6 hadi wa 18. Afya ya mwanadamu ilianza kuharibika wakati gani? Mungu amemuumba mtu akamtengeneza kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia pumzi ndani ya pua la mtu akawa nafsi hai akaishi, akamtengenezea bustani, akamwambia wewe utakaa katika bustani hii Na sasa wewe utailimia, yani utaitengenezea, kwa sababu Mungu kwa kumuumba mwanadamu mwisho kabisa alikuwa amekwisha kumtengenezea mwanadamu mazingira mazuri. Alijua ni nini ambayo itaacha mwanadamu akaishi, ndipo alianza kuumba vitu vyote. Baadaye mwisho kwa siku ya sita akatengeneza mwanadamu, na baada ya kumtengeneza akampulizia pumzi ndani ya pua lake, na akawa nafsi hai akaishi. Na baada ya hapo akamlaza usingizi, akamtengenezea msaidizi. Wapendwa, ngoja nikwambie, ijapokuwa hili silo fundisho la unyumba, lile tutaligusia kwa wakati mwingine, lakini yule ambao umekuwa naye ndani ya nyumba ni msaidizi wako, sio mtu wa kazi. Ni msaidizi, amekuja kukusaidia kwa yale yaliyokuwa yamekupita. Sasa anapofika nyumbani mwako yule msaidizi, usimfanye kwamba yeye ni boy, ni mtu wa kazi. Yule ni msaidizi. Na Adamu sio kwamba alianza kukomaa baadaye ndipo akaoa. Yeye aliumbwa, na kwa kuumbwa aliumbwa na anakomaa, kwa sababu alikuwa mara moja akapewa na msaidizi. Sasa huyu msaidizi Mungu alikuwa amewawekea vitu katika bustani mwa Edeni, na akamwambia Adamu, miti yote ya bustanini mnaweza kula, lakini mti wa kujua mema na mabaya msile, na siku mtakapokula mtakufa. Ila kwa sababu Ibilisi aliyekuwa ametupwa kutoka mbinguni, kwa kitabu kile cha Ufunuo sura yake ya 12 mstari wake wa kwanza hadi wa 17, alipotupwa kutoka mbinguni na alipokuta mwanadamu ameumbwa tena kwa sura ya Mungu, ndipo yeye akafanya mbinu zote, kwa sababu alipigana huko mbinguni akashindwa, na aliposhindwa akatupa duniani, na alipofika duniani ndipo akasema nitafanya vita na huyu, tamdanganya kwa kutaka kumuumiza Mungu aliyekuwa amemuumba. Ndipo akaona hatapitia kwa mume, akapitia kwa mke. Na walikuwa wamepewa amri katika bustani mwa Edeni, msile mti wa kujua mema na mabaya, na siku mtakapokula mtakufa. Ndipo huyu Ibilisi shetani, kwa sababu mbeleni Mungu hakumuumba shetani, aliwaumba malaika. Kusudi nitoke pale usije ukauliza pale. Aliwaumba malaika, tena akawaumba kwa majiwe ya thamani. Na huyu ambaye aliitwa shetani mbeleni alikuwa ni malaika wa kwanza, nyota ya asubuhi, Lusifa. Na kwa sababu ya kiburi yake alitaka naye aabudiwe kama vile Mungu. Ndipo Mungu, kwa sababu kiumbe hakiwezi kuabudiwa, kiumbe kinamwabudu muumbaji, ila kiumbe hakiwezi kuabudiwa na kiumbe kingine. Ndipo Mungu akamtupa sasa kutoka mbinguni mpaka kwa dunia. Na alipofika kwa dunia ndipo akamdanganya mwanadamu aliyekuwa amewekwa hapo, na hakupitia mwanaume, kwa sababu aliona hataweza kwa mwanaume, maana mwanaume anakuwa na moyo na moyo mgumu, yani niseme moyo wa nguvu hivyo. Kwa sababu nikasema moyo mgumu, labda utafikiria mambo mengine. Mwanaume anakuwa kabisa na msimamo mkubwa ama msimamo mkali. Ndipo Ibilisi akaona lazima apitie kwa mwanamke ambaye ni kiumbe kidhaifu, na akamdanganya. Na Mungu alikuwa amesema Adamu na Hawa wasiachane, na walipoachana sijue ni kwa mita ngapi, ndipo mwanamke huyu akaweza kukutanana na Ibilisi. Na hapo ndipo ambako afya ya mwanadamu ilianza kuharibika, wakati ambako Mungu alikuwa amemwambia mwanadamu matunda ya kujua mema na mabaya usile. Na mwanadamu alipokuwa mke huyu alipokutana na Ibilisi akala matunda haya, baadaye akampelekea mumewe. Hapo ndipo ambako afya ya mwanadamu ilianza kuharibika. Afya ya mwanadamu ikaanza kuharibika wakati uvunjaji wa sheria ya Mungu, uvunjaji wa amri ya Mungu ambayo alikuwa ameitoa katika bustani mwa Edeni ilipovunjwa, afya ya mwanadamu ikaanza kuharibika. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, Akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume. Mwanzo sura yake ni ya 4 mstari wa kwanza. Baada ya hapo Adamu akamjua mkewe na mke akapata mimba, wakazaa mtoto, na huyu mtoto akamuita jina lake Kaini. Afya ya mwanadamu imeanza kuharibika wakati ambako mwanadamu amevunja sheria ya Mungu, ile ambayo Mungu alikuwa amemtolea katika bustani mwa Eden. Na baada ya hapo sasa mke akachukua mimba, wakazaa Kaini. Wakaendelea kuishi, wakazaa Habili. Sasa Kaini, kwa sababu ya ule uharibifu wa sheria ya Mungu, kuharibika kwa afya ya mwanadamu, Kaini alimuinukia ndugu yake ambaye ni Habili akamuua. Na Adamu akashituka, kwa sababu Mungu alikuwa amemwambia hakika wakati mtakapokula kwa mti huu wa kujua mema na mabaya, matunda haya, hakika mtakufa. Adamu akaona kwamba ni mzaa, lakini alijuta, alianza kulia na kunungunika wakati alipoona Kaini ameua Habili, na hakukuweko prizo wakati ule. Sasa amemuua ndugu yake Habili, lakini hakuna nafasi ya kumfungia Kaini. Kaini akabaki pamoja na wazazi wake Adamu na Hawa. Amekuwa muuaji, amemuua ndugu yake na hakuna kwa kumfukuza kwamba watamtupa ndani ya prison. Sasa Kaini, Adamu akabaki na muuaji, yani muuaji ambaye alikuwa ameua ndugu yake Kaini kumuua Habili, na Adamu na Hawa wakabaki na huyu muuaji ambaye ni mtoto yao mahali ambako walikuwa wanaishi. Afya ya mwanadamu ikaendelea kuharibika kwa sababu ya uvunjaji wa sheria ya Mungu. Mwanadamu anaendelea kuharibu afya yake mwenyewe. Mwanadamu akaendelea kuharibu afya yake yeye mwenyewe. Tuangalie wakati wa kuingia katika safina na baada ya kutoka katika safina. Hapo tumetoka kwa Adamu, tunakuja tunaenda tunafika kwa Nuhu. Tuangalie kisha Nuhu kutoka katika gharika, sababu tunazungumza hivi, neno la Mungu linasema mwanadamu afya yake iliharibika tangu uvunjaji wa sheria ya Mungu. Wakati mwanadamu amevunja sheria ya Mungu, ndipo afya ya mwanadamu ikaendelea kuharibika. Sasa kutoka katika gharika ni nini ndiyo ilifanyika? Sasa hapa tunaenda kuangalia namna ginzi hawa watate wetu wa zamani, hawa wazee wa zamani, tuangalie namna ginzi nao waliweza kuharibu afya zao. Pombe ama ulevi ikaanza hapo wakati Nuhu ametoka katika safina, gharika imepita. Tuangalie Nuhu alifanya nini. Mwanzo sura yake ni ya 9 mstari wa 20 na 21. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Kutoka katika safina, Nuhu akapanda migomba na migomba ikakomaa. Ilipokomaa wakaanza kufinyanga, na hapo maandiko yanasema akanywa divai, yani ile divai ambao walikuwa wameitengeneza. Hapa tutaenda kuangalia kuna aina mbili ya divai ambayo tunaizungumzia, tutakuja kuviangalia kwa sababu kuna ile ambayo imewekwa ndani chachu na kuna ile ambayo haikuwekwa ndani chachu. Na ni hii watu wanapofika hapa tutapafikia kwamba Yesu alipana pombe katika harusi ya Kana, lakini nitakuja kukuonesha kwamba kuna hii ambayo imezeeka na kuna hii ambayo ingaliki mpya. Nuhu akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akavaa uchi katika hema yake yeye mwenyewe, sio mwingine aliyemwambia sasa ukunywe ulewe na baadaye uvae uchi.
Yeye mwenyewe anaharibu afya yake. Na alipovaa uchi katika hema lake, kuna tendo lingine lile ambalo aliweza kulitenda. Tuangalie kwa 21 kile kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura yake ya 9 21. 21, neno la Mungu linasema hivi. Mwanzo sura yake ni ya 9 20 na 21. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shemu na Yafeti. Wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao, wote wawili wakaenda kinyumenyume, wakafunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Sasa sikiliza, wakati huyu Nuhu amekunywa pombe, amelewa, akavaa uchi, na huyu Kanaani alipomuona kwanza, huyu Nuhu aliporevuka kutoka katika ule ulevi, Nuhu, ndipo alipoelezewa haya, akamlaani huyu mtoto wake ambaye ni Kanaani. Huyu amelaaniwa, alikuwa amefanya nini? Yeye ambaye angeweza kulaaniwa ni Nuhu ambaye aliyekuwa amekunywa pombe akalewa akavaa uchi mbele ya watoto wake, na wala hangeweza kuvaa uchi. Lakini akaja kulaaniwa Kanaani, na hawa watoto wengine wawili wao walichukua mavazi namna ginzi Biblia inasema, wakayaweka kwa mabega, wakaenda wakaangushia baba yao, ndipo wakamuvika. Madhara ya pombe ni mabaya. Huyu ametoka katika ulevi, baadaye anaanza kuwalaani watoto. Mlevi anapokuwa amelewa, unaweza kumpatia chakula anakula na shiba, lakini asubuhi atakwambia kwamba alilala njaa, kwa sababu ameharibu afya yake mwenyewe. Na pombe inapoingia katika mwili ya mtu ni kama vile mawesa unayaona wanayaweka kwa jua, na wanapoyaweka kwa jua yale mawesa yanayayusha ubongo, yani yanayayuka, jua inayayusha yale mawesa. Ni sawasawa na mlevi anapokunywa pombe, ile pombe inapoingia katika mwili inayayusha ubongo wa mtu. Hata ndipo utamuona mlevi anaweza kutoa suruali yake hapa, anafanya haja yake kubwa hapa kwenye njia, anapofikiri ya kwamba iko kwenye choo. Kanaani akalaaniwa kwa sababu ya ulevi. Neno la Mungu linaendelea kusema hivi, mwanadamu anaendelea kuharibu afya yake yeye mwenyewe. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 19 mstari wa 30 hadi 33. Neno la Mungu linasema hivi, hapa tunaingia kwa Lutu. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani pamoja na binti zake wawili. Hapa ni wakati ambako Sodoma na Gomora ilikuwa imekwisha kuangamizwa, kuunguzwa kwa moto kwa sababu ya dhambi iliyokuwa imefanyika katika Sodoma na Gomora, wakati ambako uasherati na uzinzi ulizidi, mwanaume kulala na mwanaume mwenzake. Kitabu cha Walawi 18 ukasoma pahali pale inakataza, alaaniwe mwanaume anayelala na mwanaume mwenzake sawasawa na kulala na mke, kufanya tendo la ndoa na mwanaume mwenzako. Neno la Mungu linasema mwanaume huyu alaaniwe. Hapa Sodoma na Gomora ikachomwa kwa sababu ya mume na mume ambao walikuwa wameanza kulala pamoja, yaani mume anafanya tendo la ndoa pamoja na mume mwenzake. Sasa Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani pamoja na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume kati ya nchi. Haya, na tumunyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye ili tumuhifadhie baba yetu uzao.
Mwanzo 19:30 hadi 33. Hawa watu wote wameangamia kwa Sodoma na Gomora. Sasa kukapona Lutu na wasichana wake wawili. Ndipo wasichana hawa wawili wakajiungia shauri, sasa hakuna tena wanaume hapa katika nchi hii. Sasa tumkunywishe baba yetu pombe, na anapomaliza kulewa tulale naye ili tujipatie uzao kwa yeye. Uangalie, pombe ni kitu kibaya. Kulala na mtoto wako wala haujue kwamba ni mtoto uliyemzaa kwa sababu ya ulevi. Na hili nalo liliweza kufanyika kwa sababu yale yaliyofanyika ama yanayoandikwa katika Biblia yako hapa. Kuna mzazi mmoja, baba mmoja aliyekuwa na watoto wake, anaweka chumba ya watoto wasichana. Sasa yeye alikuwa ni mlevi. Wakati ametoka amelewa kwa usiku, alipokuja hakuingia kwa chumba cha mke wake, akaingia kwa chumba cha watoto wake. Hii ambayo Lutu waliweza kumtendea. Uone ujanja ambao wasichana hawa walikuwa nao. Wanamlevya baba yao pombe kusudi walale nao awazalie watoto. Afya ya mwanadamu ikaanza kuharibika kwa uvunjaji wa sheria ya Mungu. Na pombe ni kitu kibaya. Pombe iko kitu kibaya. Neno la Mungu linasema hivi, kitabu cha Mezali. Kitabu cha Mezali sura yake ni ya 20 mstari wa kwanza. Usiwe mlevi au usiwe katikati ya walevi. Tumeona namna jinsi pombe ni inafanya uharibifu kwa maisha ya binadamu, namna jinsi inamharibu mwanadamu. Unapokuwa umetumia pombe, unakunywa pombe, umelewa pombe, unaweza kutoa shemize yako unaiweka mahali fulani unapofikiria kwamba uko ndani ya nyumba yako. Uko ndani ya nyumba yako, unafikiri umeweka ile shemize kwa msumari ile yenyewe inakuwaka ndani ya chumba yako, kwa sababu ile pombe ambayo umekunywa imevuruga ubongo wako na akili zako tena haziko timamu. Sasa utafanya vitendo ambavyo, sasa ngoja nikwambie, kuna watu wengine ambao nao wanaanza kusema hivi, wakati iko angaliki na akili zake timamu, ameshindwa kukueleza mambo fulani, anakwambia mimi nitakukunywia pombe juu nikuoneshe. Anasikia haya kwa kuweza kukuchamba ama kukueleza mambo fulani, lakini anasema nitakapokunywa pombe nitakuonesha, nitakwambia na yale ambayo yalikuwa chini chini ya udongo, labda ikiwa unaweza kuyajua. Pombe ni kitu kibaya, usiende kuchangamana, kwa sababu hii inaharibu afya yako mwenyewe. Mezali ya Salomo, huyu Salomo alikuwa ni tajiri. Tuangalie namna ginzi anasema usiwe mlevi au usiwe katikati ya walevi. Mezali 20 mstari wa kwanza nasema, mvinyo huzihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Mvinyo huzihaki, kileo huleta ugomvi. Mtu anapokuwa amekwisha kulewa atatafuta mbinu zote, atachokozana ndani. Ikiwa ni mume amekwisha kuoa ndani ya nyumba, atatafuta namna yoyote ile ya kumchokoza mkewe kusudi aweze kumgombeza. Ikiwa ni kijana mvulana ambaye amekwisha kulewa, atajisikia kuwa ana nguvu kwamba anaweza kunyangua hata wanaume 10 kwa sababu ya ulevi. Neno la Mungu linasema hivi, unapokuwa umekuwa kwisha kuwa mlevi, utajisikia wewe utakuwa miongoni mwa wagomvi, watu wanaogombana. Na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Yule ambaye anakunywa pombe, ambaye ni mlevi, hana hekima, na kweli hekima yake haiwezi kuwepo tena, kwa sababu hata utamuona mwanamke anapokuwa amekwisha kulewa, hawezi kujua ya kwamba huyu ni ba mkwe yake, huyu ni mama mkwe yake, huyu ni mtoto. Yeye atachamba yeyote yule ambaye anamuona, sababu kuna wanawake wengine nao wanalewa, wanaanguka kwenye udongo. Neno la Mungu linasema asubuhi ya leo, usiwe miongoni mwa walevi, na yeye anayekaa kwa kunywa pombe hana hekima.
Mezali sura yake ni ya 4 mstari wa 17 inasema hivi. Mezali 23 mstari wa 19 hadi 33. Na Mezali sura yake ni ya 7, sura ya 4 mstari wa 17 inasema, usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo, miongoni mwao walao nyama kwa pupa, kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini. Sasa wewe usiwe katikati ya wale wanaokunywa pombe, usiwe katikati yao. Mlevi ni vitu vitatu ambao vinaenda pamoja. Mlevi anakuwa neno la Mungu linasema hivi, anakuwa pia tena mlafi. Yaani mtu mwanaume anapokuwa amekwisha kulewa, kuna vitu vitatu ambavyo vinatembea pamoja. Kwanza, amekwisha kulewa. Ya pili, atakuwa na umeru sana ya kupenda nyama za kuchomewa. Ya tatu, atawapenda wanawake, kwa sababu hivi ni vitu vitatu ambavyo vinatembea pamoja. Na baada ya hapo neno la Mungu linasema atakuwa masikini, kwa sababu zile pesa ambazo angeweza kununua chakula na kuweza kuwapatia watoto wake, atachukua zile pesa sasa aende akazikunywe pombe. Na yeye anakunywa pombe kule, lakini watoto wako ndani wako kwenye kiwanja, wako wana njaa inawapiga, na yeye anachoma zile pesa kule. Na baadaye sasa, kwa sababu iko na hizo pesa amekataa kupeleka nyumbani ili jamaa lake aweze kuifurahisha. Sasa ataanza kukomande, mnipatie mshito pale ya kuchomewa. Hiyo ni pombe ndiyo ambayo inamtumana hivyo. Baadaye ataanza kuwaona wanawake, na hata anaweza kuwa ni mke ambaye hana hata urembo kama mke wake, lakini kwa sababu amekwisha kulewa anakula nyama kwa pupa, baadaye anaanza kuwa mzinifu. Na neno la Mungu linasema usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo, miongoni mwao walao nyama kwa pupa, kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini. Usiwe katikati ya walevi. Unaweza kuwa umetumikia pesa zako, sijue ni 5,000 ya Kikongomani, 5000 francs, na hii 5000 francs ukaipeleka wewe baba nyumbani, au wewe mama ukaipeleka nyumbani. Hizi ni pesa nyingi ambazo zitaweza kuwasaidia kwa kuweza kununua vyakula na kuchangia pamoja na watoto wenu. Lakini kwa sababu una hiyo kiu ya pombe ambaye imekufanya kuwa mtumwa, ukawa mtumwa wa pombe badala ya kuwa mtumwa wa Yesu Kristo. Yesu akutume kwenda kuhubiri neno lake mahali fulani ukaende, lakini umekuwa mtumwa wa pombe. Unasema ikiwa mimi sijakunywa pombe sijisiki yake vizuri. Na kwa sababu umekuwa mtumwa wa pombe, sasa hizo pesa ambayo ni 5,000 ya Kikongomani ambayo ulikuwa umetumikia wewe baba au mama, unaondoka unaenda kwenye vilabu vya pombe, unaanza kunywa pombe, unaanza kunywa pombe, baadaye unaanza kuomba nyama za kuchomewa. Na baadaye ikiwa ni baba akiwa ni mwanaume ataanza kuwatafuta wanawake, ikiwa ni mwanamke ataanza kuwatafuta wanaume, kwa sababu kuna wanawake wengine ambao nao wanajitafutiaka wanaume. Hili ni jambo kubwa. Unajua, mbeleni zamani mume ndiye ambaye alikuwa akimtafuta mwanamke, lakini leo wanawake wanaanza kuwatafuta wanaume, kukuonesha kwamba dunia afya inaendelea kuharibika, dunia imekwisha kuchafuka. Sasa neno la Mungu linakwambia usiwe miongoni mwa walevi, katikati ya walevi wanaokula nyama kwa pupa na inaowaingiza katika umaskini. Neno la Mungu, kitabu cha nabii Isaya sura yake ni ya 5:11 hadi 20. Mimi ninasoma 11 na 12, nasema hivi: ole wao waamkao asubuhi mapema, asubuhi na mapema, wapate kufuata kileo, wakishinda sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo imewaka kama moto ndani yao. Ole wao waamkao asubuhi na mapema, asubuhi kabisa, asubuhi ya 5 analamuka anaenda kutafuta pombe.
Badala ya kuamuka na kukusanya ama na kwenda kwenye ibada kumwomba Mungu, kwa sababu umekuwa mtumwa wa pombe, badala ya kuwa mtumwa wa Kristo kwenda kuwahubiri wengine, ukawa mtumwa wa pombe. Kila asubuhi unaamuka asubuhi na mapema kwenda kutafuta pombe, unakunywa pombe, unakesha ndani ya pombe. Wapendwa, neno la Mungu linakukataza jambo hili, na utakapolitenda baada ya hapa ni dhambi. Ole wao, ole ole wao waamkao asubuhi na mapema wapate kutafuta kileo. Ulilala umekunywa pombe kwa usiku, umelala sasa tena asubuhi aseme unaenda wanasema kama ni kukata mlombe. Aseme hawezi kuweza kula chakula mpaka kwanza akunywe tena pombe, na anapofika mahali ambako zile pombe ziko hata kuwa tena na akili ya kumrudisha nyumbani, kwa sababu amekwisha kuwa mtumwa wa pombe. Sasa ole wao waamkao asubuhi na mapema wapate kufuata kileo, wakishinda sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo imewaka kama moto ndani yao. Mpaka pombe inawaka ndani yako, kadiri unakongaka moto, moto inawaka kabisa. Wengine pombe imewaka ndani yao kama vile moto. Na ndio maana wakati wowote atasikia tu aende kutafuta pombe mahali iko, badala ya kutafuta neno la Mungu mahali ambako anaweza kulipata, lakini anaamuka asubuhi na mapema kwenda kutafuta pombe. Ole wao, neno la Mungu linasema ole wao. Na pombe inakuingiza katika umaskini. Unaweza kushindwa kununua vyakula ama kumnunulia mtoto wako vazi ama kulipia mtoto wako masomo, lakini utapata pesa za kunywa pombe. Na mtoto wako wanamfukuza kwa masomo, lakini wewe anakukuta unakaa ndani ya nyumba mahali ambako wanakunywa pombe. Ole wako. Ni neno la Mungu linalozungumza hivyo. Tuangalie kitabu cha Yeremia. Nabii Yeremia 25 mstari wa 27. Yeremia 25 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema hivi, kitabu cha nabii Yeremia 25 na mstari wake ni wa 27. Neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu wewe umependa pombe, umekuwa mtumwa wa pombe, na itaacha wewe ukawa masikini. Sikiliza jinsi neno la Mungu linasema: nawe utawaambia hivi, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, nyweni na kulewa na kutapika na kuanguka, msiinuke tena, kwa sababu ya upanga nitakaowapelekea kati yenu. Kwa sababu umekatazwa kwamba kunywa pombe usinywe, kwa sababu inakupelekea umaskini na ni dhambi mbele za Mungu. Sasa kwa sababu wewe umekataa, neno la Mungu linasema kunywa pombe ulewe na utapike na usiinuke tena. Sasa mtu ambaye amelala hata amuka, tayari ule amekwisha kuwa maiti. Mtu ambaye atalala anashindwa kuamuka, ule amekwisha kuwa maiti. Wapendwa, ni onyo neno la Mungu ambalo linakuja kwa mlango wako linapokuonya kwa asubuhi ya leo. Hiyo ni kitabu cha Yeremia 25:27 ambacho tulikuwa tunasoma. Mungu anashauri watu wake wafanye nini? Watu wa Mungu, muache ulevi, kwa maana unaharibu mwili. Hapa tungaliki tunazungumzia tu afya ya kimwili. Sasa Mungu anataka watu wake waache ulevi kwa sababu unaharibu mwili, inaharibu mwili wako. Utawaona watu ambao ni walevi, ambao wamependa pombe sana. Utamuona kijana wa miaka 15, kijana wa miaka 20 amekuwa sawa na mwanaume wa miaka 40. Sasa ukamsimamisha karibu na mimi wa miaka 20, utakutana amekuwa mzee zaidi yangu mimi, kwa sababu amekuwa mtumwa wa pombe. Wakati fulani pale kwenye BDG, mzungu mmoja alikuwa akiondoka kwenda kuangalia Watu ambao walikuwa wamekuwa wahami kutoka katika manyumba zao, wanakaa kwenye kaa mgunga. Akasema hivi, kwa sababu ya pombe ambazo zimetengenezwa mara nyingi, kwa sababu viwanda vya mapombe ni vingi sana, na makusudi yao wanataka hata wewe uwe ukipata hata pombe ya 50 francs, makusudi ni ulewe uharibu akili yako. Na huyu mzungu akasema ya kwamba wa vijana wengi, kwa sababu politiki ya nchi itashuka, kwa sababu wa vijana wengi wanapenda mapombe, na utawaona wengi wanavaa mapantalo, masuruali zao wanazivalia huku chini ya makalio, wanafikiri kwamba ni wasitade. Pombe imemfanya kwamba akili yake ikaharibika mpaka anakosa hata ambao watu ambao ni wasomi, utamkuta amelewa, amekuwa kama vile mtu hakusomaka. Na huyu mzungu akasema ya kwamba politiki ya nchi itashuka kwa sababu wa vijana ndio ambao ni waongozi wa leo, ni waongozi wa kesho. Sasa ikiwa wamejiweka katika pombe, wanalewa pombe, na masomo yao haitakuwa tena, watakuwa kama vile watu ambao hawakusomaka. Unaona mtu anachukua pombe hii ambao wanaita kitoko, ambayo inakuwa na 42%. Mtu anakamata ile sashe anaikunywa, anakunywa mbili. Ndio maana hata wengine walikuwa wakifa, anapokunywa ile pombe anakunywa sashe mbili, zinafika ndani ya mwili zinaunguza matumbutumbu, mara moja unasikia mtu amekufa. Na amekufa kwa sababu gani? Mungu amepana maonyo, lakini watu hawataki kutembea sawasawa na jinsi neno la Mungu linasema. Nimekwambia kuna vitu vitatu ama vitu vinne wakati mtu amekwisha kunywa pombe na kulewa. Kwanza amekwisha kulewa, ya pili atakuwa mzinifu, na ya tatu itampelekea kula nyama sana, na ya kufuata atapenda wanawake sana, kuwa mzinifu na wala ana mke ndani ya nyumba yake, na nyingine itamfanya kuwa maskini. Kuna jambo lingine ambalo mlevi anapokuwa amekwisha kulewa, kuna jambo lingine kama vile la nne au la kuendelesha, ni jambo hili la uvutaji wa tumbaku. Uvutaji wa tumbaku. Na kama mbele nifike hapo kwa tumbaku hili, ngoja nisome mahali hapa tuwe tukimalizia kwanza. Sasa ni kitu gani ambacho utakifanya wewe ambaye si mlevi lakini umekutanana na mlevi, utafanya kitu gani? Uongee na mtu ambaye ni mlevi ama kuongea na mtu ambaye ni mlevi. Uwe ukivumilia mlevi akisha kujijua namna amelewa sana. Wakati unakutana na huyu ambaye amekwisha kujijua kwamba ni mlevi, amejijua, umvumilie. Uwe ukimuonesha kuwa ukimuonesha kuwa unywaji wa pombe hivi matendo yako, au kumuona kwako, usioneshe kuwa unamuona vibaya. Unapokutanana naye usimuone vibaya au kumkimbia. Uangalie kama unaweza kushikilia vizuri ambacho yeye anaweza kuwa nacho, ama kumshikilia vizuri, ama unamkamata vizuri, usije ukamuonesha ya kwamba yeye si mtu, ikiwa yeye anajitambua. Hata unaweza kumchukua ikiwa unajua kwake kwa kumsaidia. Unaweza kumchukua ikiwa umekutana amelala kwenye njia, unamchukua unampeleka mpaka unamfikisha kwake, na asubuhi yake utaenda kumuona namna ginzi amerevuka kutoka katika ule ulevi wa pombe, na umweleze ya kwamba wewe ndiye ukamleta nyumbani kwake. Hii itakuwa ni fundisho kubwa ambao utakuwa umemsaidia ikiwa yeye amejitambua. Yeye anaweza kuwa nacho, umfundishe namna anaweza kushikilia yaliyo juu. Sasa anapotoka katika ulevi ule, umfundishe namna ginzi hata Yesu amekufa kwa ajili yake. Umsaidie kusudi aone maana ya vipawa alivyopewa na Mungu, ila yeye Ameshindwa kuvitumikisha. Umsaidie na kumuonesha huyu ambaye ni mlevi ambaye amerevuka, umsaidie na kumuonesha kwamba ana vipawa, kwa sababu kuna walevi wengi wanapokusanyika mahali pa pombe, wanapokunywa pombe, unasikia wanaanza kuimba nyimbo za Mungu, na wengine wana masauti mazuri ya kuweza kumtumikia Mungu kwa uimbaji, lakini kwa sababu wamezingirwa, wamekuwa watumwa wa pombe badala kuwa mtumwa wa Yesu Kristo, sasa wanabaki humo. Sasa ule utamsaidia na kumuonesha kwamba ana vipawa ambavyo Mungu amempatia, lazima avitumikishe, hata ijapokuwa utashi wake ulikuwa na nguvu kidogo, kungaliki matumaini. Yesu anatia ndani ya moyo mawazo mazuri na mahitaji yanayokuwa mazuri. Umsomee Biblia ikiwa amekwisha kutoka katika ule ulevi, umsomee Biblia. Mtu anayejaribiwa yule anayekuwa kwenye mapambano, kwa sababu mlevi iko kwenye mapambano, na wakati anatoka katika ulevi wake, neno la Mungu linasema umfundishe, umsomee Biblia, umuoneshe kwamba ana vipawa ambavyo anaweza kumtumikia Mungu. Umsomee mara nyingi maagizo ya Mungu, uvumilie, uendelee kutenda hivyo mpaka wakati mikono ya yule anayetetemeka itashikilia matumaini ya kuokolewa inayopatikana ndani ya Kristo. Kwa sababu mlevi, nimekwambia, amekuwa mtumwa wa pombe. Moyo unaopupapupa wa pombe waliozoea utajaribu kuongezeka kuwashinda siku nyingi, na tena wanaweza kuanguka siku kwa siku, lakini usiache kuwasaidia. Wengi wanagombana na tabia walizozaliwa nazo, kiu na moyo wa kupupapupa wamezaliwa navyo, hivyo ni kuvua miili sana. Kuna wengine ambao wamezaliwa na kiu. Tutafikia hapa hata kwa wanawake ambao wana mimba wanakatazwa kunywa pombe, na kuna wanawake wengine anatosha mtoto ndani ya mgongo bebe, anapokunywa pombe anamkunywisha pombe. Unafanya dhambi, unafanya dhambi. Na ikiwa umekuwepo utubu. Wengine wamesema ya kwamba Yesu alitengeneza pombe katika harusi ya Kana akawapatia watu. Kitabu neno la Mungu linasema nini? Tuangalie Marko sura yake ni ya 15 mstari wa 13, kitabu cha Luka 1:15, wa Korinto wa kwanza 10:31 na Petro wa kwanza sura yake ni ya 4 mstari wa 3. Wakamupa mvinyo iliyotiwa manemane asipokei. Sasa ikiwa Yesu watu wanamsingizia kwamba alitengeneza pombe ndani ya harusi ya Kana akawapatia watu wakakunywa, kwa nini yeye alikataa kunywa pombe? Tuangalie neno la Mungu linasema nini. Marko sura yake ni ya 15, 15, kitabu cha Marko 15 na mstari wake wa 30, wa 23. 15 kitabu cha Marko 23, neno la Mungu linasema hivi. 15 kitabu cha Marko 23. Wakamupa mvinyo iliyotiwa manemane asiipokei. Yesu pale kwenye msalaba wakamupa mvinyo ambayo iliyokuwa imetiwa manemane, wala yeye hakuipokea. Sasa ikiwa yeye alipana pombe, kwa nini hakuweza kukunywa ile pombe? Unajua, mtu ambaye amekuwa ni mtumwa wa pombe anatafuta namna yoyote kwa kuweza kupakaa pombe, anaipakaa maneno mazuri kusudi aendelee kuwa mlevi na kuwadanganya wengine. Tuangalie pia neno la Mungu, kitabu cha Luka 1:15. Luka 1:15. Usije ukaendelea kumsemea Yesu uongo kwamba Alipana pombe. 1:15 kitabu cha Luka, neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake. Huyu aliyekuwa anaambiwa hapa ni Yohane, huyu mtoto wa Zekaria. Aliambiwa ya kwamba wazazi wake wakiambiwa ya kwamba wasinywe pombe, kwa sababu huyu ambaye Yohane aliyezaliwa atakuwa ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana hata wamama ambao wana mimba inakatazwa kwao kunywa pombe. Na hata mtoto yule ambaye ni bebe, ambaye umembeba kwa mgongo, usimtoshe mgongoni na kuanza kumupatia pombe, ni dhambi. Huyu ni Yohane aliyekuwa anaambiwa hapa, mtoto ambaye ni wa nabii Zekaria, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Mtoto haujue ya kwamba atakapozaliwa atakuwa nani. Ndio maana usije ukampatia vitu vya kuweza kumharibu. Waamuzi, tuangalie Manoa ambaye ni baba yake na Samson. Tuangalie malaika alimtokea mke wa Manoa na kumwambia nini? Kitabu cha Waamuzi sura yake ni ya 13 mstari wa 4. Waamuzi 13 mstari wa 4 inakataza pombe. Usimpatie mtoto pombe. Wewe mama ambaye una mimba usinywe pombe. Usimpatie mtoto pombe kwa sababu haujue yeye atakuwa nani. Maana yeye atakuwa ni mkubwa mbele za Mungu, anaweza kuwa ni pastor, anaweza kuwa atakuwa ni mtumishi wa Mungu au na mtu mwingine, kwa sababu hata kitabu cha Methali 31 inakataza wafalme wasiwe watu wa kukunywa pombe. 13 mstari wa 4 kitabu cha Waamuzi. Basi sasa jihadharini, jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi. Mama ambaye amekuwa mjamzito asinywe pombe na asile kitu ambacho ni najisi, kwa sababu ule mtoto ambaye amekuwa ndani ya tumbo haujue wakati atazalika atakuwa nani. Mstari wa 5, kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na mbele na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa munaziri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Huyu alitabiriwa ni Samsoni. Alianza kutabiriwa anapokuwa ndani ya tumbo ya mama yake kwamba huyu atakuwa mkubwa, atawaongoza kabila la Israeli. Sasa bibi ya Manoa, mama yake na Samsoni, akakatazwa asinywe pombe wala asile kitu chochote ambacho ni najisi. Wewe mama ambaye ni mjamzito unakatazwa kula nyama najisi, unakatazwa kunywa pombe, kwa sababu yule mtoto ambaye amekuwa ndani ya tumbo haujui atakuwa nani. Huyu aliyekuwa ndani ya tumbo ya mke wa Manoa ambaye ni Samsoni alitabiriwa kwamba yeye atakuwa muongozi, atakuwa mtawala, atawapigania Waisraeli, atapigana na Wafilisti. Pombe ni kitu kibaya, usinywe pombe. Usiendelee kuharibu hekalu la Mungu. Mungu asije akakuharibu, na usije tena ukasema ya kwamba Yesu alitengeneza pombe katika harusi ya Kana. Divai niliweza kusema pale, nipagusie. Kuna divai ambayo inaitwa yai kwa Kiebrania. Pia kuna nyingine ambayo inaitwa tilosh. Unaposikia divai, muvinyo, kuna muvinyo ambaye ni muvinyo ambaye imezeeka, na muvinyo ni hii ambayo imekwisha kuwekwa ndani chachu. Hii wanaita kwa Kiebrania tilosh, ambaye ni mvinyo ambayo imewekwa ndani chachu. Sasa hii nyingine wanaita yai. Yai maana yake kwa Kiebrania, yai maana yake ni mtobe. Sasa Yesu angeweza kupana pombe ndani ya harusi ya Kana, na wala Yesu mwenyewe alikataa kunywa pombe ambayo ilikuwa imechangwa na manemane pale kwenye msalaba.
Na Yesu mwenyewe anasema mtu ambaye atakuwa ni mtu mkubwa wa kuongoza taifa la Mungu hawezi kunywa pombe, hata wafalme wasinywe pombe, kwa sababu pombe inaacha hata wafalme wanageuka, wanashindwa hata kuongoza, kutawala wale ambao wamepewa wawatawale. Nilikuwa ninazungumzia kusudi nifanye uharaka, nilikuwa ninazungumzia hili ambalo nilikuwa nimelifikia, kwa sababu siwezi kuondoka hapa bila kuweza kulizungumzia. Nalo ni jambo gani ambalo ninataka nilizungumzie? Ni kwa ile ambayo tumeona wakati mlevi amelewa anakuwa na vitu vitatu ama vinne, na kile kingine ambacho ninataka kukizungumzia ni tumbaku. Mlevi anapolewa, kwa sababu amekwisha kuwa na umeru wa kula nyama, sasa na kutafuta wanawake, akawa mzinifu. Kuna jambo lingine ambalo ataongeza ni kuvuta tumbaku. Na neno la Mungu linasema hivi, kitabu cha Warumi 13 mstari wake wa 13, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mumvae Bwana Yesu. Neno la Mungu linakuja kwako kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu. Tuende kwa adabu, na adabu ambayo tunaenda nayo si kwa ulafi. Nimekwambia mlevi anapokuwa amekwisha kulewa anakuwa mlafi. Yeye anatumia pesa, anakunywa pombe, anakula nyama, lakini nyumbani mwake watoto wanalalamika.
Atuagiza kurudisha wanaopotea. Mwokozi atuagiza kurudisha wanaopotea. Mwokozi atuagiza kurudisha wanaopotea. Mwokozi atuagiza kurudisha wanaopotea.